Lakini when the mercies of God inashuka ndani yako, inaondoa. Mercy is God reaching out to you. Mungu mwenyewe anashuka. Kuna kipindi nilipitia kahali mwenyewe, nikafika mahali nikaambia Mungu, usiponitoa hapa ni nani atanitoa? My prayer for you, tunapoomba usiku wa leo, some of you who will be here tonight, you will access rehema za Mungu zikusaidie. Rehema za Mungu ndio husaidia wanadamu. Rehema tu. Huyu jamaa alikuwa anaenda kuzikwa, Paulo akasema kama sio rehema, kama sio rehema, huyu angekuwa ameenda. Wakati mmoja nilikuwa mgonjwa sana, mwalimu ambaye alikuwa ananifundisha, nilikuwa nimelazwa hospitali karibu miezi 4-5 hivi, nimekonda kukondeana. Msitulaumu saa ingine wakati tumeongeza mwili kidogo. Nilikuwa nimekonda, mwalimu akakuja akanishika hivi, alikuwa ananishika akaniinua hivi, akasema hey, akasema kwa Kikamba, kaka hivyo ka aka akako. Nikasikia lakini singeamka. Nilikuwa nimeisha 1996 97. Nikaangalia nikamuona ametoka. Sikuwa hata nimeokoka. Niliokoka 99 after Mungu aliniponya. Sasa nikasema kwa moyo wangu, Mungu usiponiponya hata watu wanaona nimeenda. Inua mkono nasema rehema za Mungu. The way you talk is not good. Sema rehema za Mungu zifikie maisha yangu, zifikie nyumba yangu, zifikie kazi ya mikono yangu kwa jina la Yesu. Mtu aseme amina. Rehema zikafika. Kuna kipindi kifo kilinitafuta, my friend. I love giving my testimony. Hapa hapa na wengine mnajua. Nikatoka, nilikuwa pale Rongai, nikatoka nikaja hapa. Nikaambia wale washirika nilikuwa nao, hata huyu tulikuwa na yeye huyu Purity. Nikamwambia mimi leo namaliza mapema niende kwa mzee. Washirika niambia, kaanza kuniuliza maswali, nikamwambia Mkamba aziandikwa nene, sitakufa nikiona. Nikatoka mbio. Ibada nilimaliza saa 5 kamili. Nilikuja nikawaombea hapo kidogo kidogo, nikawaambia wekeleni ile mmelete hapa leo. Wakawekelea, nikatoka na gari, nikakuja hapa. Nilipiga magoti kwa hii kona hii. Na sikuambia mzee shida yangu, akaniekelea mkono akasema nimekuondolea mauti. Nilikuwa naota nikipigwa risasi. Ndoto, ndoto my friend. Mpaka siku moja nikaota ubongo wangu umeanguka, nimepigwa risasi ya kichwa mpaka nikaona ubongo wangu ndio hapa chini. Ai. Kwanza nikajiangalia nikaona ubongo yangu iko chini. Hata wewe utacheza na hiyo ndoto my friend? No, ni swali tu, utacheza na hiyo ndoto kweli? Umepigwa risasi mpaka unaona hii ubongo ni yangu hii. Hey. Look at your neighbor, mwambie ndigwa nene sitakufa nikiona mimi. Hapana. Nikatoka. Hai, nikatoka. Hai, nikasema hapana. Hai, ninalea, nimekataa. Nikatoka mbio nikaja. Sikuambia po, sijui alijulia wapi. Baadaye kesho yake Monday ndio nikampigia simu. Nikamwambia mzee uliniponya jana. Mpaka hiyo siku nilikuwa naota, nikaota hata niko kwa mazishi yangu. You can't believe that. Pastor, unajua umeokoka kunishinda, I have no problem. Mpaka nikaota hiyo siku ni ile siku. Hello, Bwana asifiwe sana. Tusiseme sana. Mpaka ni ile siku ya pale, si unajua pale. Ambia jirani yako unajua pale. We kama hujui we kao, tuuliza watu baadaye. Mpaka nikaota nikiwa kwa mazishi yangu. Hii Gishagi. Hai. Nikaangalia tena to make the matters worse, nikaona wakiniteremsha. Hai. Nikaongea na my auntie, nilikuwa namuona kwa ndoto. Nikamwambia auntie, sio mimi niko pale. Waambie sio mimi. Auntie yangu nakumbuka akiniambia kwa hiyo ndoto, we matavieno iwe, we waambie wenyewe. Ai, nikaamka. Ai, nikaamka. Nimesweat. Nikafikiria kupigwa na risasi. Ambia jirani yako, ita mtu, kichwa yako mkutano. Ambia mtu jiite mkutano my friend. Nikaangalia kupigwa na risasi. Hai. Na mimi ni pastor. Nafikiri nilikuwa bonoko bonoko hivi. Nikajiangalia kupigwa risasi. Kesho yake nikaangalia na nimefunga. That time I was fasting my friend. 21 days. 21 days. I bind the spirit of death. Kaya bashata. Oh, hey.
Ambia mtu you need a man. Ambia mtu unahitaji mtu anaweza kuondolea visirani. Hey, nikapiga mahesabu. Hey. Hey. Kupigwa risasi. Pili, nikaangalia my friend. Ai, kuona mazishi. Hiyo siku kanisa iliisha saa ngapi? Saa ngapi? Nikaingia hapa nikakuja. Nashukuru Maasha wakanipea nafasi, Apostle wakaniona. Maasha mbarikiwe sana kwa sababu ya hiyo siku. Wakati mzee alisema songea hapa mbele. Hai, nilisongea, nilikimbia. Ambia jirani yako ndikwa nene sitakufa nikiona. Hello. Rehema za Mungu zikanifikia. Niko hai. Maombi yangu kwako mbele za Mungu. Mungu ashukishe rehema. You are not talking to me well. Mungu ashukishe nini? Rehema. Kile kinataka kufa, hata kama ni wewe, hata kama ni nani. Me, I like preaching about my life. Nitahubiri mpaka siku ile nitapenya kabisa ya kwamba Mungu ana rehema za kutosha kutoa mtu kwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi cha maisha kitaisha tu siku moja. Hizi kiburi tunakuanga nazo zitaisha. But my prayer is that when the mercies of God will come down today, my friend, isikukose, ikufikie in Jesus name. Mtu aseme amina. We pray to access.